Ligani mwanamchezo, karibu tena kwenye chaneli yetu pendwa ya Viwanjani Sports HD, ujipatie taarifa mbalimbali za kimchezo na burudani zinazotufikia na zinazotrendi kutoka nje na ndani ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ndugu mwanamchezo, kama ndio mara yako ya kwanza kutufuatilia katika YouTube channel yetu ya Viwanjani Sports HD, usisahau kusubscribe, kulike na kuview na kucomment ili tuone maoni yako. Unasikiliza michezo ukiwa mkoa gani, ili tuweze kuyafanyia mawazo yako na maoni yako. Ndugu wanamchezo, leo tuko sambamba na klabu ya Simba ambayo imeonekana iko serious sana kufanya sajili kuelekea dirisha kubwa la usajili. Tetesi zilizotufikia hivi punde ni kuwa Ahmed Ally, mwanahabari wa timu ya Simba Sport Club, amefanya mazungumzo na waandishi wa habari na kusema kuwa wameshakamilisha sajili mbili kutoka klabu ya Coastal Union wanamangushi, na sio wengine Lameck Lawi na LENY Matampi, golikipa huyu wa Coastal Union na beki na mlinzi wa kati wa Coastal Union Lameck Lawi. Vile vile mwanamchezo Lameck Lawi anakipiga katika klabu ya Coastal Union, anacheza kwenye mlinzi wa kati, anacheza center back, ni ana hate kubwa, anacheza vizuri, hivyo wanasimba wamevutiwa na kiwango chake ambacho amekionyesha kwenye msimu huu kwenye NBC Premier League, hivyo wamevutiwa na kiwango chake ili kuweza kuja kuisaidia timu ya Simba ambayo imeonekana ina ulinzi mbovu sana msimu huu na ikiruhusu magoli mengi ya kufungwa na wenzake wapinzani ukilinganisha na Young African. Hivyo Ahmed Ally amethibitisha hilo kwa kuambia wanahabari kuwa wameshakamilisha saini hiyo ya Lameck Lawi atakayekuja kuchukua mikoba ya Henock Inonga ambaye ametajwa atajiunga na FAR Rabat ya Morocco, ambaye Nasreddine Nabi anakinoa kikosi hicho, amehitaji huduma ya Henock Inonga kutoka Simba Sport Club. Hivyo Simba wameona isiwe tabu na kumleta Lameck Lawi atakayekuja kuchukua mikoba ya Henock Inonga. Sambamba na hilo, wanamchezo wamewania kupata saini ya golikipa Ley Matampi anayekipiga katika Coastal Union. Golikipa huyu mahiri sana ambaye ameonyesha kiwango kikubwa sana msimu huu na kufanya kuwa golikipa bora msimu huu, kwani amefanya save nyingi, ana clean sheet nyingi kumzidi hadi Diarra anayekipiga katika klabu ya Young African. Hivyo Leny Matampi ameonyesha kiwango kizuri sana msimu huu. Ndugu wanamchezo, si wa kufanya hivyo ili kumleta Ley Matampi atakayekuja kuchukua mikoba ya Aishi Manula ambaye ameonekana akipata injury za mara kwa mara. Hivyo Ley Matampi ata replace nafasi yake ili kuweza kuimarisha eneo la goalkeeping. Vile vile mwanamchezo, ni nini mawazo yako kuhusu swala hili la kusajili Lameck Lawi na Leny Matampi kutoka Coastal Union? Ni nini mawazo yako? Toa maoni yako ili tuweze kuyasoma na kuyafanyia kazi. Sambamba na hilo mwanamchezo, usikae mbali na chaneli yetu pendwa ya Viwanjani Sports HD. Sisi lengo letu ni kuletea taarifa mbalimbali za kimchezo na burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Pia mwanamchezo, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ambayo kutoa maoni mbalimbali juu ya michezo na burudani. Pia usisahau kuview video zetu tunazokuletea kila mara ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Asante. Ligani mwanamchezo, karibu tena kwenye chaneli yetu pendwa.